Yaliyojiri kwenye episodi ya kwanza.
Kwa hiyo ni naye hapa.
Takuua, takuua. Nasema ingia ndani. Ingia ndani. Rudi ndani.
Mimi siwezi hapa.
Wewe nimekuoa kwa mali yangu, alafu sikia kila kitu nagharamia humo ndani. Rudi ndani.
Sawa ndio. Najua ni mume wangu. Unanilisha, unanivisha na kunilaza katika nyumba yako, lakini siwezi kukubali uniingilie kinyume na maumbile. Kwa sababu hata dini haziruhusu. Pia hata kiafya pia sio salama. Siwezi kabisa.
Why? Unasema? Unasema nini? Kuwa, takuwa.
Kwa hiyo baada ya hapo ndipo nilipokukuta ukanisaidia. Kwa hiyo siwezi kusema mengi sana, lakini nimepitia magumu mengi.
Ndugu yangu, kwanza nikwambie pole na majukumu.
Majukumu gani?
Wewe zombi, haujui? Acha kujifanya hujui bwana. Kwa sababu bwana Muina amekufuata pale maskani, mkachukuana mkaongozana. Mimi nahisi kimenuka, umeenda kusuluhisha mambo. Uongo?
Huyu ng'ombe huyu ananichimba chimba ili apate umbea wa kwenda kusambaza huko mtaani. Sasa ngoja. Muina alinichukua pale tukaenda, alikuwa na kazi yake ya kukimbiza kuku. Hiyo ndo kazi ambayo tulienda kuifanya. Na hakulikuwa hakuna jukumu wala changamoto yoyote ambayo tumeenda kuitatua.
Kwa hiyo siku hizi nyinyi ni maafisa mifugo mpaka mnaanza kukimbiza kuku, au mnauza miguu ya kuku mpaka mwanze kukimbiza kuku, au mnauza vichwa vya kuku mpaka mwanze kukimbiza kuku. Kwa hiyo mnaniona mimi mtoto mdogo.
Acha niende kaka, tutazungumza baadaye.
Sasa kuna mpya nataka nikupe. Hiyo inaitwa news. Habari zinazotapakaa hapa mtaani kuwa Muina sasa hivi unaishi naye nyumbani kwako. Sasa alichokifanya Muina sio kitu kizuri. Kutoka nyumbani kwake kumwacha mkewe kukimbia kuja kuishi kwako. Hapa wazungu wanasema natural distance. Yaani amemwachia bwana Tano gepu la kujinafasi. Alafu kinachoniuma mimi zaidi, nyinyi watoto wa kiume wote mnakaa chumba hiki kimoja. Vipi nyinyi wapenzi? Na mnawezaje watoto wa kiume wawili kukaa katika chumba kimoja?
Nisikilize Kipara nikwambie. Hilo unalolizungumza ni kweli kwamba Muina sasa hivi nakaa naye pale kwangu. Na hata hilo swala lako wewe la kwamba Tano sasa ameachiwa uwanja, na lenyewe ni kweli vile vile. Ila sasa ndugu yangu Kipara, hakuna ulazima wa wewe kwenda kusambaza haya maneno mtaani. Kwa nini usikae nalo tu mwenyewe? Kwani wewe ukiliona afu ukanyamaza kuna shida gani?
Mimi nikwambie tu, haya mimi siyasambazi, ila yeye mwenyewe ndio anayasambaza. Kwa sababu angeishi nyumbani kwake, japokuwa kuna changamoto, kuna maisha ya shida anapitia, watu wasingejua lolote kuhusiana na yeye na mkewe. Chanzo tu cha kutoka kwake kuja kuishi kwako, mwenyewe kajisambaza. Kama utaki haya yasisambae, arudi nyumbani kwake. Take this, you are back, Muina, I'm home. You are my wife. Arudi nyumbani kwa mke wake.
Sawa, asante kwa taarifa.
Sherafa. Kwani siku hizi anacheza basket? Zile singlet wanavaga kina Hashim Sabiti zile.
Jaribu kuvaa viatu vyako, naona jinsi gani unaumia. Unajua watu wengi kwenye jamii hawana uelewa juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Sijui umeamua nini, lakini mimi nafikiri unapaswa kuchukua hatua, na ndio maana serikali ikaweka haya madawati ya jinsia na watoto, ili mwanamke anapofanyiwa ukatili aende akaripoti, na mwanaume akifanyiwa ukatili pia aende akaripoti, lakini pia hata watoto wakifanyiwa ukatili. Sio, unanielewa vizuri? Usiumie sana, ni vile tu hujui. Lakini hata mama yangu naye alikuwa kama wewe pia, ni mwathirika wa ukatili wa kijinsia. Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nasoma kwa tabu. Baba alikuwa hajali kuhusu sisi, naenda shuleni na yeboyebo, soksi zimechanika, shati moja. Mama yangu alikuwa akiumizwa sana na hiyo hali. Nilikuwa nikimwonea mama huruma kwa sababu yeye ndo alikuwa kama baba, ingawaje babangu alikuwepo, lakini wakati mwingine alikuwa harudi hata nyumbani. Tulipokuwa tukikosa hata pesa ya chakula, mama alikuwa anahangaika kwenda huku na kule kukopa. Lakini wakati alipokuwa anakopa hata madukani, alikuwa akiambulia kuombwa rushwa ya ngono. Alikuwa mtu wa mawazo sana mamangu. Alikuwa ni mtu wa kufikiria kila itwapo leo, nini anafanya kwa ajili ya mimi mtoto wake, na nini anafanya kwa ajili ya dadangu pia. Mama aliamua kuanzisha biashara mboga mboga kwa ajili ya kujikwamua ili niweze kusoma mimi na dadangu, lakini bado ilikuwa tabu hata shuleni.
Kwanza angalia kaptula yako ilivyo ajabu. Ona tena umevaa yeboyebo. Eh? Angalia shati lako limeshona shona limechanika chanika. Kwa nini? Angalia mfuko wa shati uko hivi. Jamani, hebu muangalie kijana mwenzako. Unamuona huyu?
Nilikuwa naumia kufananishwa, na hakuna kitu kibaya kama kumfananisha mtoto mmoja na mtoto mwingine kwa sababu tu ya daraja, kwa sababu tu ya uwezo. Nilipokuwa nimemaliza kidato cha 4, nilifaulu shule moja mkoani kuendelea kidato cha 5. Lakini huo mkoa ambao nilipangiwa ndio mkoa ambao alikuwa akiishi mwanamke mwingine wa babangu. Lakini hata yeye alikuwa akipitia manyanyaso. Baba alikuwa amezoea kuwafanyia ukatili wanawake. Siku hiyo alimpiga sana mama yangu akufikia, na alikuwa ni mjamzito. Nilikuwa nikigonga mlango baba hataki kufungua, na alipotoka tu nikaingia ndani nikakuta mama yuko hoi, damu zinamwagika. Lakini wakati tuko kijijini kipindi hiko usafiri tabu, na mimi bado nasoma, sina nauli. Ikanipasa nichukue mkokoteni wa nyumbani ili kuweza kumuokoa mama yangu kufikia, kwa sababu alinipokea vizuri, alinifanya kama mwanawe wa damu. Sikuona ubaya wake.
Fanikisha kumfikisha mama hospitali salama na kuwatafuta madaktari ili aweze kupata matibabu. Mimi nikawa niko nje nikisubiri na kujiuliza maswali, kwa nini babangu anafanya hivi? Na kujiuliza maswali, kwa nini ukatili wa kijinsia bado upo kwenye jamii yetu. Daktari alikuja akaniambia, kijana, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Mama yako amefanikisha kujifungua mtoto, ila yeye amepoteza maisha. Mama wangu. Ina maana mama amekufa kweli? Mama wangu. Mama, mimi nabaki na nani? Ma, can you wake up? Ma! Mama! Mama!
Vipi? Unalia nini?
Mama, pole sana. Pole sana mama, naumia. Mwina ameniambia kila kitu kuhusu wewe mamangu. Mama, moyo unaniuma sana. Mama, hivi unakumbuka muda ule nilipokuja hapa nikakwambia kuwa kuna kijana amenisaidia huko njiani na ndo amenipa nauli mpaka nimeweza kufika hapa. Mama, kijana mwenyewe ndo huyu hapo mwanao, ni Mwina mama.
Mwina.
Basi usilie mama, usilie, najua unaumia. Lakini ameniambia kitu kuwa haya matatizo yote ambayo tumeyapitia mimi na wewe yanaweza kutatulika, na hapo nyuma nyie mliweza kuyasolve haya matatizo yote.
Ni kweli mwanangu, ni kweli kabisa. Unajua serikali imeunda madawati ya jinsia na watoto kutokana na huyo mume wako jinsi alivyo na jinsi anavyokufanyia, hana tofauti na mume wangu mimi.
Kidume cha shoka imerudi nyumbani. Hebu fungua mlango.
Lakini mimi nilienda kwenye dawati la jinsia na watoto,
Wao walinipokea vizuri na hatimaye haki ikapatikana. Na wewe usikate tamaa. Serikali imeweka mikakati muhimu kwetu sisi wanawake au Watanzania, ila hatujielewi. Tukipigwa kama hivyo tunakimbilia nyumbani, mara kwa wajumbe, lakini kuna madawati ya jinsia na watoto. Sheria zipo. Kwa hiyo mwanangu, hakuna linaloshindikana chini ya jua. Ni lazima ukaripoti katika dawati hilo, nitakusaidia.
Basi. Basi Mango.
Tano, nafikiri leo ndo mwisho wa maisha yako. Nisamehe sana mke wangu, nimejitahidi kuwa mume bora na kuvumilia, ila inatosha. Najua Kipara ni mbea, lakini Shadafa hawezi kuwa mwongo. Wameniambia mpo ndani, Tano unalala na mwanamke wangu ndani kwangu. Nakupenda sana mke wangu, but I'm sorry. I'm very sorry. Ni bora niwaangamize na hii petroli.